Wote tumekusanyika hapa kwa jambo moja ambalo wote tunalifahamu kwamba tunamuaga Mheshimiwa Amos Makalla ambaye tumefanya naye kazi hapa mkoa wa Mbeya, na pia tunamkaribisha Mheshimiwa Albert Chalamila. Lakini mimi nichukue fursa hii kuwashukuru wote wote humu ndani. Shughuli ni watu na watu ni sisi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, umati huu wa watu unaonyesha upendo mkubwa walionao juu yenu, lakini hii inadhihirisha ushirikiano tulionao kwenye ofisi yetu na taasisi nyingine na watumishi wengine na madhehebu ya dini na viongozi wa vyama vya siasa. Tunaomba umoja huu uendelee, na hii inawadhihirisha kwenu kwamba watu wako pamoja nanyi.
Jambo kubwa ambalo nitatembea kifua mbele ni kufanya mkoa wa Mbeya utulie. Nilikuta siasa hapa wangu, ilihitaji busara ya uongozi. Tukakaa, nikawaeleza dira ya serikali, mimi mwenyewe, na hatimaye tukakubaliana. Na tulipokuwa tunafanya kazi hapa, ilikuwa vigumu sana kubaini kwamba kuna Chadema wala CCM. Tulifanya kazi za maendeleo. Niliingia hapa kukiwa na kumbukumbu ya mkoa huu kuchomwa matairi, usafiri kusitishwa, shughuli zote zinaweza zikafanyika zote za kuharibu amani, lakini ilipokea naondoka mkoa ukiwa salama. Wanapokaa watu kutaka kukukumbuka na kukuaga, kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Nikushukuru sana katibu tawala wa mkoa Mama Mtunguja, na niseme Chalamila, una bahati, una bahati sana. Huyu mama ni dictionary. Ndugu zangu, niwashukuru kwa zawadi. Mmetoa zawadi na nikuhakikishie tu masaa ya kwamba zitafika.
Nikushukuru sana kwa maisha yako yote uliyosimulia ukiwa hapa Mbeya. Umeyafanya mengi na kwa kweli mimi Nimekuwa sina kazi kubwa, na hata wale wachache wanaolalamika ni kwa sababu tu hawakumuelewa mzee wetu Makala. Kama rais wangemuelewa vizuri, kuna uwezekano basi leo hii hata nisingesikia malalamiko ya aina yoyote ile, kwa sababu misingi aliyoiandaa katika mkoa wetu wa Mbeya imekuwa ni mizuri sana kiasi kwamba imenirahisishia sana kuweza kupeleka mkoa wetu mbele. Ni ukweli usiopingika, ni kama kifo, kwamba Mungu ndiye anayechukua binadamu aliyemuumba mwenyewe. Rais ndiye anayefanya maamuzi kwa aliyemteua mwenyewe. Hata kama tulimpenda sana mzee Amos Makalla, lakini kiukweli Mheshimiwa Rais amempenda zaidi kuwa mtumishi wa mkoa mwingine. Na hata kama mtanichukia sana, Mheshimiwa Rais amekwisha nipenda sana kuwa mkoa wa Mbeya. Falsafa za maisha ya binadamu ni kama kifo. Mtu atakapokufa hatuna la kufanya na tunabaki kulia, hata kama tulikuwa tunajua kifo kaumbiwa binadamu. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza tunapoteuliwa, unapokubali kuwa mtumishi wa umma unayeteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana yake upo katika mstari mnyoofu wa kukubali lolote utakaloambiwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kupangiwa kituo kingine cha kazi na hata kunyang'anywa madaraka ulionayo sasa. Yote hayo yanaweza kutokea sana dakika yoyote ile. Hata leo unaweza kuwa ni mkuu wa mkoa mstaafu katika umri mdogo, kama ambavyo mzee Makalla pia anaweza kuwa mkuu wa mkoa mstaafu katika umri mkubwa. Sababu kubwa iliyonifanya niseme hilo ni ili tu kuudhihirishia umma katika muktadha huu wa sasa kwamba wewe ni kiongozi bora, na kwa hakika yote uliyotuasa na kuniasa zaidi mimi nitayashikilia, nitayatekeleza, na utazidi kusikia kwamba Mbeya inazidi kuwa njema sana. Ndugu zangu wana Mbeya, niwashukuruni sana, asanteni sana. Mzee wetu Makalla, Mungu mwema akufikishe kule Katavi. Tuendelee kuwa na ushirikiano mwema. Mbeya na Katavi ni mkoa mmoja, kwa sababu mkoa wa Katavi umeanza mwaka 2012 ukiwa umetokea kwenye mkoa wa Rukwa, na Rukwa imetokea mwaka 74 ikiwa ni matokeo ya mkoa wa Tabora na mkoa wa Mbeya. Na Mbeya hii imezaa pia mkoa wa Iringa mwaka 64, lakini Mbeya hii pia wakati huo ilikuwa inaitwa Southern Highlands Province, ambayo ilikuwa na mikoa yake ikiwemo mkoa wilaya ya Sumbawanga, na ambayo leo hii wewe uko kule Katavi. Katavi kama Mpanda ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Tabora. Mungu mwema mbinguni akubariki sana, na Mungu mwema waangazie kila lililo jema. Asanteni sana.
Bwana wanaotaka kuendelea naruhusiwa kuendelea, wakati wageni waalikwa wakitoka pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa, wengine tuweza kuendelea kubaki kwenye ukumbi huu tumalizia sherehe.